About Bongo TV.
Kampuni kubwa ambayo inahusika na usafirishaji wa abiria kwa njia ya anga, hapa nazungumzia Precision Air. Hii ni kampuni ambayo inafanya kazi ya kusafirisha abiria kwa njia ya anga kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na ni moja kati ya kampuni inayofanya vizuri sana. Unaambiwa kwamba hizi ni taarifa za kusikitisha kwa sababu mwanzilishi na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya ndege ya Precision Air Michael Ngaleku Shirima amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Bonyeza alama imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, na vile vile bonyeza alama ya kengele ili kufanikiwa kupata notification zetu kwa wakati sahihi. Hizi ni taarifa za huzuni kutoka kwa shirika la Precision Air kutokana na kwamba kumpoteza mwanzilishi na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya ndege hiyo aina ya Precision Air ambaye anafahamika kama Michael Ngaleku Shirima mwenye umri wa miaka 80. Amefariki dunia jana saa 3 usiku hospitali ya jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu tangu juzi Juni 8. Taarifa iliyotolewa na Precision Air asubuhi imethibitisha kutokea kifo hicho na kusema taarifa zaidi za mazishi za mzee Shirima aliyefariki akiwa na umri wa miaka 80 zitatolewa na familia yake. Kwa mujibu wa Wikipedia, mzee Michael Ngaleku Shirima alianzisha shirika hilo la ndege miaka 30 iliyopita mwaka 1993 Arusha, akiwa na ndege ya abiria watano ya Piper Aztec akisafirisha watalii kwenda mbuga za wanyama katika Serengeti, Ngorongoro na Zanzibar, ambapo miaka 10 baadaye 2003 Kenya Airways ilinunua hisa za shirika hilo na kupata umiliki wa asilimia 49 kwa pesa taslimu ambazo ni dola milioni 2 za Kimarekani. Hizo ni taarifa mpya sasa kuhusiana na kifo cha mwanzilishi wa kampuni au wa shirika la ndege la Precision Air, ambayo kupitia peji yao ya Instagram ya Precision Air wametoa taarifa hiyo kwa kuandika kwamba "It is with deep sorrow that we announce the passing of our founder and board chairman, Mr. Michael N. Shirima. Mr. Shirima passed away last night at 9 p.m. at Aga Khan Hospital in Dar es Salaam, where he was admitted on June 8, 2023. He was inspirational and a leader of many, and we are forever cherish his life. Further information on the funeral procession will be released by his family. May his soul rest in eternal peace." Hapa sasa wanafafanua na kusema ya kwamba hii ni taarifa ndani kuhusiana na mwanzilishi na mwenyekiti ambaye anafahamika kama Michael N. Shirima amefariki dunia saa 3 asubuhi jana usiku katika hospitali ya Aga Khan ambayo inapatikana Dar es Salaam, ambapo alilazwa tangu Juni 8, 2023. Umeona sasa hapo anatoa taarifa hiyo na anasema taarifa zaidi za mazishi zitatolewa na familia yake. Hiyo ni taarifa ambayo nimekufikishia hapa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Niandikie kuna comment hapo, niambie una nini la kuandika hapo, RIP, chochote cha kuandika, rest in peace, chochote ambacho unataka kuandika, andika hapo. Karibu sana, endelea kuifuatilia About Bongo TV. Kampuni kubwa ambayo inahusika na usafirishaji wa abiria kwa njia ya anga, hapa nazungumzia Precision Air. Hii ni kampuni ambayo inafanya kazi ya kusafirisha abiria kwa njia ya anga kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na ni moja kati ya kampuni inayofanya vizuri sana. Unaambiwa kwamba hizi ni taarifa za kusikitisha kwa sababu mwanzilishi na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya ndege ya Precision Air Michael Ngaleku Shirima amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Bonyeza alama imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, na vile vile bonyeza alama ya kengele ili kufanikiwa kupata notification zetu kwa wakati sahihi. Hizi ni taarifa za huzuni kutoka kwa shirika la Precision Air kutokana na kwamba kumpoteza mwanzilishi na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya ndege hiyo aina ya Precision Air ambaye anafahamika kama Michael Ngaleku Shirima mwenye umri wa miaka 80. Amefariki dunia jana saa 3 usiku hospitali ya jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu tangu juzi Juni 8. Taarifa iliyotolewa na Precision Air asubuhi imethibitisha kutokea kifo hicho na kusema taarifa zaidi za mazishi za mzee Shirima aliyefariki akiwa na umri wa miaka 80 zitatolewa na familia yake. Kwa mujibu wa Wikipedia, mzee Michael Ngaleku Shirima alianzisha shirika hilo la ndege miaka 30 iliyopita mwaka 1993 Arusha, akiwa na ndege ya abiria watano ya Piper Aztec akisafirisha watalii kwenda mbuga za wanyama katika Serengeti, Ngorongoro na Zanzibar, ambapo miaka 10 baadaye 2003, Kenya Airways ilinunua hisa za shirika hilo na kupata umiliki wa asilimia 49 kwa pesa taslimu ambazo ni dola milioni 2 za Kimarekani. Hizo ni taarifa mpya sasa kuhusiana na kifo cha mwanzilishi wa kampuni au wa shirika la ndege la Precision Air, ambayo kupitia peji yao ya Instagram ya Precision Air wametoa taarifa hiyo kwa kuandika kwamba "It is with deep sorrow that we announce the passing of our founder and board chairman, Mr. Michael N. Shirima. Mr. Shirima passed away last night at 9 p.m. at Aga Khan Hospital in Dar es Salaam, where he was admitted on June 8, 2023. He was inspirational and a leader of many, and we are forever cherish his life. Further information on the funeral procession will be released by his family. May his soul rest in eternal peace." Hapa sasa wanafafanua na kusema ya kwamba hii ni taarifa ndani kuhusiana na mwanzilishi na mwenyekiti ambaye anafahamika kama Michael N. Shirima amefariki dunia saa 3 asubuhi jana usiku katika hospitali ya Aga Khan ambayo inapatikana Dar es Salaam, ambapo alilazwa tangu Juni 8, 2023. Umeona sasa hapo anatoa taarifa hiyo na anasema taarifa zaidi za mazishi zitatolewa na familia yake. Hiyo ni taarifa ambayo nimekufikishia hapa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Niandikie kuna comment hapo, niambie una nini la kuandika hapo, RIP, chochote cha kuandika, rest in peace, chochote ambacho unataka kuandika, andika hapo. Karibu sana, endelea kuifuatilia About Bongo TV.
About Bongo TV.